Simba haijawahi kucheza mechi tatu mfululizo bila ya kufunga bao. Simba haijawahi kuanza mechi bila striker, lakini Simba ya Pablo Franco jana Jumatano ilishuka uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kukipiga na Kagera Sugar bila ya kuwa na striker yoyote na kuchapwa bao 1-0. Pablo aliamua kuwapiga benchi mastreka wote wawili akiwemo kinara wa mabao kikosi hicho kwa msimu huu Meddie Kagere na nahodha wake John Raphael Bocco, akianza na viungo watupu eneo la mbele na kujikuta ikicheza kwa dakika 270 bila kupata bao na bila ushindi katika ligi kuu bara. Akiwa kwenye kikosi hicho cha Simba kwa miezi miwili na nusu tangu alipotua nchini Novemba 10 mwaka jana, Pablo ameonyesha hajapata kikosi cha kwanza kutokana na kubadilisha wachezaji karibu kwenye kila mechi, na jana aliwashtua mashabiki wa miamba hiyo ya Msimbazi kwa kuwaacha nje washambuliaji wote na kuanza na viungo uwanjani. Kocha huyo aliwaanzisha Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Osman Sako, Bernard Morrison, Rally Bwalya na Clatous Chama, lakini wachezaji hao walipoteza nafasi nyingi hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Pablo aliamua kujisahihisha kwa kuwaingiza washambuliaji Kagere, Bocco, Yusufu Muhilu na viungo wengine Rasto Nyoni na Hassan Dilunga, lakini hayakusaidia kitu licha ya kuipa presha Kagera ambayo ilikuwa mbele kwa bao moja lililofungwa dakika ya 71. Bao la Hamisi Kiza Diego aliyewahi kuichezea Simba ambaye aliingia kutokea benchi kuchukua nafasi ya Ali Ramadhani ilitosha kuamua matokeo ya mchezo huo, huku shambulizi lililozaa bao likitokea kwa Chama mara baada ya kupokonywa mpira kutoka kwa Ufudu kabla ya kugongwa pasi kama nne hivi na kisha mpira kuelekea kushoto ambako ilitokea pasi ya mwisho kwa mfungaji aliyopiga mpira wa chini kwa guu la kushoto kumpita Aishi Manula aliyekuwa ametoka langoni kukimbilia mpira huo. Hata hivyo, Kiza hajamaliza mechi hiyo baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu katika dakika za majeruhi. Hicho kilikuwa kipigo cha pili kwa Simba katika mechi tatu zilizopita. Nyingine ilikuwa ni sare, ikianza kwa kuchapwa na Mbeya City 1-0, ikatoka sare na Mtibwa Sugar na kufanya wabaki na pointi zao 25 katika mechi 13, pointi 10 nyuma ya mahasimu wao vinara kwenye ligi Yanga, huku zote zikiwa zimecheza michezo sawa. Yanga imekusanya pointi 35 mpaka sasa. Mechi hiyo ya jana ilikuwa ni kiporo baada ya Desemba 18 kushindwa kuchezwa kutokana na kilichoelezwa kuwa wachezaji takriban 16 wa Simba walikuwa wakiumwa mafua makali na kifua na mchezo kupangwa kupigwa jana. Ushindi huo wa Kagera umeifanya timu hiyo kufikia pointi 16 baada ya mechi 13 na kupanda kwa nafasi mbili kutoka 11 hadi 9. Kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza alisema baada ya kugundua ni ngumu kupata bao kwa jinsi Simba ilivyojaza viungo, alizungumza na wachezaji wake kipindi cha pili kuingia wachezaji wenye kasi kuwakimbiza mabeki wa Simba na kufanikiwa kwa mbinu ambayo aliingia nayo. Washike hawa nyota wa zamani wa Simba aliyewahi kuzinoa Kagera Sugar na JKT Tanzania Mrage Kabange alisema presha ya matokeo ndiyo inayowasumbua Simba kwa sasa, huku kimuunga mkono kocha Pablo kuwapiga benchi mastreka wote kwa jana. Hata hivyo, beki wa zamani wa Simba Boniface Pawassa alisema kitendo cha kocha kuwaweka benchi mastreka wake katika mchezo huo ni kutokana na kuhangaika kutafuta muunganiko wa kikosi hicho. Hayo ni maoni ya wachezaji mbalimbali wa Simba ambao walikipiga hapo zamani katika klabu hii ya Simba. Sasa haya ni mambo makuu manne ambayo siku ya jana tumeyashuhudia katika kikosi cha Pablo. Kwanza ni kuanza mechi bila washambuliaji wa kati. Namba 2, kuwekwa benchi kinara wake wa mabao. Namba 3, kikosi cha kwanza hakieleweki mpaka sasa hivi. Namba 4, sabu za mihemuko. Yaani timu ikikosa matokeo basi ni sabu, utaenda wewe, utacheza pale, utaenda kule, utafanya hiki. Je, unazungumziaje kuhusiana na hilo? Hizo ni rekodi ambazo Simba haijawahi kuwa nazo hata kidogo, lakini tunazishuhudia kwa sasa hivi. Mechi tano zijazo ni Januari 30 itacheza dhidi ya Dar City FA, Februari 6 itacheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Februari 11 mpaka 13 itakuwa ni katika mashindano ya CAF. Februari 22 Simba itakuwa dhidi ya Mbeya Kwanza. Februari 25 mpaka 27 itarudi tena kwenye CAF dhidi ya kukipiga na RS Berkane ambayo itacheza nayo hapo awali Februari 11 RS Berkane. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya Simba. Kwa mwenendo wa Simba huu wewe unaizungumziaje? Basi drop comment zako hapo, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ili tuwe sambamba kwa yale yote ambayo yatakuwa yanajiri ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Said Wambano, I am the Complex.